Tarehe 7 ya mwezi wa 4 2020 inaingia kwa Wazanzibari na Watanzania kwa kugubikwa na majonzi na huzuni kutokana na janga la korona. Lakini bado Wazanzibari hawataacha kumkumbuka jemedari wa mapinduzi na rais wa kwanza wa taifa hili, marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiopenda umoja, upendo, usawa wa binadamu wa Wazanzibari. Licha ya changamoto tunayopitia dunia kwa janga la korona, Zinjibari TV ikaona sio haki kubaki ofisini, ikafanya mazungumzo na baadhi ya wananchi kuelezea wanaofahamu marehemu Mzee Karume kwa wakati huo, pamoja na kueleza hali ilivyokuwa siku ya kifo chake visiwani humo mara baada ya wananchi kupata taarifa ya kifo chake.
Mpaka leo hii Mzee Karume sisi tunamkumbuka sana sana, na tumefika pahali ambapo Mwenyezi Mungu katufikisha, lakini bado majonzi tunayo kwa Mzee Karume, tunayo mengi sana. Na mimi namuelewa Mzee Karume, namuelewa Mzee Karume kutokana na kifo chake. Kifo chake amefariki, nchi hii ilijinamia sana tena sana, ilikuwa hakuna hata kitu kinachotembea nchi, badala ya mdudu peke yake, sisimizi, vijoka joka, lakini humuoni binadamu yote akawa anatembea kutokana na simanzi ya kifo cha Mzee Karume. Umeelewa? Kutokana na simanzi ya kifo cha Mzee Karume. Mmenitonesha kidogo, mmenitonesha kutokana na vile Mzee Karume tulivyokuwa tunaye na kifo chake. Na kifo chake kilivyokuwa. Maanake kifo chake kilitokea wakati yeye anacheza dhuna afisini petu pale afisi kuu. Pale ndipo alipotoka jamaa, wakaenda pale, wakaenda wakampiga. Wamempiga pale yeye, Thabiti Kombo na wengine walikuweko pale, sasa wengine wakabaki, bahati wakakimbia, unaona. Lakini Mzee Karume akapigwa risasi pale na Mzee Thabiti Kombo. Sasa kifo chake alifia pale pale.
Ninavyofahamu siku hiyo, kwa kweli mimi nilikuwa nyumbani, sikuweko hapa, lakini nimekaa na kujasikia watu wanapita mbio, kuna nini? Mzee amefariki, kuna vita, watu wamempiga mzee afisi kuu, karudi katika ziara, kaenda katika ziara, karudi afisi kuu. Sasa kufika afisi kuu, kakutana na wale majangili wako tayari, wamemhujumu. Mpaka siku ya maziko, watu wakasimamisha maziko, tukazika. Lakini tulikuwa na majonzi ya kifo ya kiongozi wetu kuuliwa. Na muenzi Mzee Karume kwa kufata kwanza kwa simanzi. Tunamuenzi kwa simanzi kwamba ikifika siku kama leo, kama kesho, tunakuja kumwombea dua.
Kusema kweli, siku ile ilizizima, hata nzi humsikii kwa tokeo lile lilotokea. Lile tokeo ni kubwa, na aliyofanywa kitendo kile ni mtu mkubwa, ni mkuu wa nchi. Kwa ile nyota ilizimika, wananchi nzima ikazimika. Hivyo ndo ufahamu wangu mie. Sasa nilishuhudia yale mazingira yaliyokuwepo siku ile. Mji wote ulikuwa kimya kabisa jioni ile. Hatukuruhusiwa tena kutoka majumbani, kila mtu alikimbilia nyumbani kwake. Hivyo ndo nafahamie siku ile iliyotokea tukio hilo. Ni siku ambayo sitoisahau. Ni siku ngumu sana ile. Mungu awape umri mrefu marais wetu waliobakia, isiwatokezee swala kama lile.
Mzee Karume alikuwa mpenda umoja na mshikamano kwa wananchi wote, na miongoni mwa mambo ya mwanzo baada ya uhuru ni kuwaunganisha wananchi kwa kuwa na chama kimoja tu. Ila kwa sasa nchi ipo katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ni ipi mitazamo ya wanasiasa? Wana maoni gani katika kuendelea kumwenzi marehemu Mzee Karume? Zinjibari TV kapiga hodi ofisi kuu ya CCM Kisiwandui, ambapo mauaji ya kinyama ya Mzee Karume yalifanyika, na Mtendeni kwa upande wa chama cha upinzani cha Kafu wanaeleza kwa kiasi gani wanavyomuenzi muasisi huyo.
Mzee Karume katutoa mahala mbali hapasemeki mwanangu.
Mie hapa nisingekuweko hapo, usingekuta wala wewe usingekuwa huko hapo sasa hivi kama si Mzee Karume. Mzee Karume baada ya kuona kwamba sisi wa Afrika, sasa mimi nazungumza wa Afrika tena, kwa sababu sisi wa Afrika tulikuwa tuko chini na tuko duni kabisa, hatujijui, hatujitambui. Mwenzetu alhamdulillah akapata kutoka nje, akaona yale maisha, akaja akaeleza, tukapokea uzuri. Tumepokea kwa kuona tunataka maendeleo, na alhamdulillah katutoa katika mashimo. Kwa hivyo kama kina sivyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu wakati huo mpaka leo, hatuwezi kusema sana kwa mambo yake, kwa sababu mtu alikuwa mtu, kwa mimi ninavyomuona na kwa jinsi vile nilivyoishi naye na nilivyokuwa naye, si kwa kuwa wa kujajana. Mimi nimetoka naye tangu chama kinaundwa cha Afro Shirazi Party. Kumbukumbu yake tunaendeleza kwa sababu yale mema ambayo aliyafanya tunaendeleza na tunayatekeleza sisi tunajua. Na kulitoka vikaratasi hapa pia vikasema yale mema tuyafate, mabaya tuyawache, lakini hakuna mabaya. Kadiri aliyoyafanya tunayatekeleza. Kaanza kujenga majumba hayo, tunaendelea kujenga, zinamalizwa.
Marehemu Mzee Karume tunamwenzi kwa kwamba ni mtu ambaye ndiye kiongozi wetu aliotuletea maendeleo katika nchi hii, mapinduzi ambayo yeye ndiye aliyoyaongoza. Na kwa bahati nzuri yale yote ambayo alituachia tunajitahidi kuyatekeleza kama vile ambavyo yeye alivyoyawasha, na kila mtu anafanya lile ambalo analihisi kwamba analifanya, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumweka yeye na wengine viongozi waliotangulia mbele ya haki, na sisi kubakia katika nchi yetu hii, kuilinda nchi yetu.
Marehemu Mzee Karume tunamfahamu kwamba ni mpiganaji, ni mkombozi wa taifa hili, na kama chama tunajua hilo kwa sababu vyama vya siasa, mifumo ambayo tulikuwa nayo na mifumo ya kisasa ni kuna mambo tofauti kidogo. Wala Mzee Karume hatumchukulii kama alikuwa ni mpinzani, namchukulia kama alikuwa ni mpambanaji na ni muokozi, kwa sababu ndiye ambaye amepambana katika taifa hili hadi kufikia tamati ya umauti wake. Jambo la msingi ni kuyangalia yale matunda ambayo ameyaleta, lakini kuyangalia yale ambayo aliyadhamiria na hakuweza kuyamaliza. Kwa hiyo kama viongozi wa siasa, lakini viongozi wa kiserikali wanahitajika sasa kuyafikiria na kuyaenzi kwa asilimia kubwa.
Kila kiongozi ambaye ana mema basi lazima tuyaendeleze. Kwa mfano sisi katika chama chetu tunaendeleza mazuri ambayo katufanyia Mzee Mloo, tunaendeleza, tunamuenzi katibu mkuu wetu Mungu amrahamu alofariki juzi kwa mazuri na mema. Kwa hiyo kwa upande wa chama chetu sisi tutaendelea kumuenzi Mzee Karume na vile vile tutayaenzi yale ambayo yeye aliyafanya kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar. Wito wangu kwa vyama vya siasa vyote vilivyoko nchini ni kuendelea kumuenzi Mzee Karume kwa yale mazuri ambayo alikusudia kutufanyia wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo ni kusema kwamba natoa nasaha tuache mambo yote, lakini tuendeleze kumuenzi mzee wetu Abedi Amani Karume.
Ingawa sio siku ya furaha, lakini kikawaida kumbukumbu hiyo hukumbukwa kwa mikusanyiko katika maeneo tofauti ya Zanzibar, ila kutokana na janga linaloikabili dunia la korona imelazimika kukumbukwa bila mikusanyiko mikubwa. Kuna nukuu inayosema Mzee Karume ameshakufa, lakini kilichokufa na kuzikwa ni kiwiliwili chake tu. Mawazo, busara, hekima na maazimio yake yataendelea kulindwa na kudumishwa daima milele. Uongozi wa Zinjibari TV na wafanyakazi wake inaungana na Watanzania na familia yake katika kumbukumbu hii. Wazanzibari tutakukumbuka daima milele. Mungu ailaze roho ya marehemu Mzee Karume mahala pema peponi. Amen. Mtazamaji wa Zinjibari TV, usisahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe channel yetu ili uwe wa mwanzo kabisa kupata habari zetu. Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.
Sheli yako ya mafuta ya Map Oil inawatangazia wananchi wote kuwa imeimarisha huduma zake. Sasa unapofika Map Oil unapata huduma ya mafuta ya petroli, diesel, oil za kulainishia mashine, mafuta ya taa, pancha, car wash, service ya magari na mini market kwa mahitaji yako tofauti. Sheli ya Map inawahudumu wenye sifa ya ukarimu na bashasha kwa mteja wao. Map Oil wapo Maungani upande wa kulia barabara ya kuelekea Fumba. Map Oil wanasema huduma bora ndiyo kipaumbele chao na wanatoa huduma saa 24. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0777 42 05 50 au 0776 42 94 40 na 0676 82 85 75. Nyote mnakaribishwa.